Leo nakusogezea story kuhusu watani hao wa jadi ambao Jumamosi wiki hii tunakwenda kushuhudia mchezo wao wa ngao ya jamii, ikiwa ni ishara ya ufunguzi wa msimu 2021 2022 katika soka hapa nchini. Mchezo huo utakutanisha mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara na kombe la shirikisho Azam, Simba Sport Club dhidi ya walioshika nafasi ya pili Yanga Sport Club. Tayari shirikisho la soka TFF limetangaza mchezo huo unasubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wengi wa soka nchini Tanzania, utaochezwa kwenye uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam kuanzia saa 11 jioni. Ikumbukwe michezo mitatu ya mwisho ya mwaka 2021, rekodi ya Yanga ni imeshinda mechi nyingi kuliko Simba ambayo imeshinda mechi mbili dhidi ya Simba ambao wameshinda mechi moja. Ilikuwa Januari 13, 2021 ambao katika fainali ya Kombe la Mapinduzi visiwani Zanzibar Simba walikutana na Yanga, ambapo ushindi ulikuwa ni mikononi mwa Yanga ambayo ilishinda kwa penati 4-3 baada ya muda wa kawaida matokeo kuwa 0-0. Pia wakati Simba ikitamba na kikosi kipana cha gharama kubwa Julai 3 mwaka Pia wakati Simba ikitamba na kikosi kipana cha gharama kubwa Julai 3 mwaka huu walikutana uwanja wa Mkapa kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mwisho ubao ulisoma Simba 0, mwisho ubao ulisoma Simba 0 Yanga 1, huku bao likipachikwa kimiani na Zawadi Mauya. Mchezo pekee ambao Yanga ilinyoshwa ndani ya mwaka 2021 walipokutana Simba Sports Club ulichezwa Julai 25 kwenye fainali ya kombe la shirikisho la Azam iliyochezwa uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma. Simba ilishinda kwa bao 1-0 lililopachikwa kimiani na Tadeo Lwanga. Sasa tukiwa tunaukaribia mchezo huo, timu zimekuwa kwenye maandalizi makali yakiwemo kujiandaa na msimu 2021 2022 kwenye michuano mbalimbali. Katika kujiandaa huko, Yanga na Simba zimekamilisha matamasha yao ambapo walianza Yanga kisha Simba. Lakini kwenye matamasha yao Yanga Sports Club waliwalika Zanaco ambao walicheza mechi ya kirafiki ambapo Yanga alipokea kichapo cha bao 2-1, lakini bao pekee la Yanga likifungwa na Mkongo Heritier Makambo. Lakini pia Simba waliwalika TP Mazembe ya Kongo ambapo Simba walipokea kichapo cha goli 1-0. Goli pekee la TP Mazembe lilifungwa dakika za mwisho za mchezo. Lakini Yanga wiki yao ya mwananchi kilele chake kilifanyika Agosti 29, kisha Simba wao wakafanya Simba Day Septemba 19, 2021, yote ikifanyika uwanja wa Mkapa. Katika matamasha hayo timu hizo zilicheza mechi za kirafiki, Yanga ikipambana na Zanaco kutoka Zambia. Katika matamasha hayo timu hizo zilicheza mechi za kirafiki, Yanga ikipambana na Zanaco kutoka Zambia ambapo wenyeji walipoteza kwa mabao 2-1. Simba wakawalika TP Mazembe kutoka DR Congo, lakini mchezo huo pia wenyeji wakapoteza kwa bao 1-0. Ukiangalia aina ya timu ambazo Simba na Yanga zimecheza nazo, zina historia nzuri kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya kombe la shirikisho la Afrika, ligi ya mabingwa Afrika. TP Mazembe ametoa ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika mara tatu, huku Zanaco nayo ikishiriki mara kwa mara michuano hiyo, hivyo zina uzoefu mkubwa sana. Kipimo cha Simba na Yanga dhidi ya timu hizo ni sahihi kwao kuelekea msimu wa 2021-2022 ambapo kufungwa kwao ni wazi makocha wao wameona wapi bado kuna shida na wanapaswa kufanyia kazi. Na tumeshuhudia Yanga baada ya kufungwa na Zanaco wakacheza mechi kadhaa za kirafiki ndani, huku wakijiandaa kukabiliana Rivers United ya Nigeria katika mchezo wa hatua ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika. Lakini muda wa kurekebisha zaidi makosa yao pengine ulikuwa ni mdogo. Mwisho wa siku Yanga imepoteza nyumbani na ugenini kwa bao 1 dhidi ya Rivers United na kuondoshwa kwenye michuano hiyo kwa ujumla ya mabao 2-0. Awali kipigo kutoka kwa Zanaco kiliwaamsha, walivyokuja kufungwa tena na Rivers kinatakiwa kuwaamsha zaidi kabla ya kuanza kwa msimu ili kutimiza malengo yao ya timu. Tukiachana Yanga, Simba nao kufungwa kwao mbele ya TP Mazembe iwe ni somo Kuona wapi bado kikosi chao kina mapungufu ili kufikia malengo yao. Simba ndiyo mabingwa watetezi wa makombe yote matatu, ngao ya jamii, ligi kuu Tanzania bara na kombe la shirikisho. Na pia ukumbuke Simba Sport Club waliwafunga Al Ahly nyumbani katika michuano ya ligi, katika michuano ya ligi, katika michuano ya mabingwa Afrika, katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika ambapo goli pekee la Luis Miquissone liliipa pointi 3 Simba Sport Club, lakini wamekuja kufungwa na TP Mazembe nyumbani katika siku yao ya Simba Day, ikiwa ni mechi ya kirafiki. Hii ni inaleta tafadhali gani kwa timu ambayo inaelekea kucheza michezo ya kimataifa ikiwa ni pamoja na timu ya mechi yake ya kwanza ikiwa inakutana na Galaxy. Makocha anatakiwa kuweka mambo yao sawa na kuangalia wapi wamekosea ili waweze kurekebisha ili waweze kutoka na ushindi katika mechi ambazo wanaenda kukutana nazo. Ikumbukwe timu ambazo wanaenda kukutana nazo ni zote zina uwezo na hakuna timu ambayo itakuwa na lile mama katika michezo hii ya kimataifa. Ukiangalia kama timu ya Galaxy, ukiangalia timu kama TP Mazembe ambayo imewafunga, ukiangalia timu kama Al Ahly ambayo imezidi kuimarisha kikosi chake kimsajili Luis Miquissone kutoka Simba Sport Club, imezidi kuimarisha kikosi. Na ukiangalia wachezaji ambao waliipa ushindi mwanzo Simba Sport Club, mtu kama Luis Miquissone na Chama hawapo tena katika timu ya Simba Sport Club. Ni kitu gani ambacho kocha ama mwalimu anatakiwa kukifanya? Ni nani ambaye anatakiwa kumpa mikoba ya Chama ama mikoba ya Luis Miquissone? Kama ambavyo makocha wazao wa Tanzania wamesema mchezaji kutoka Mali anatakiwa kupewa mikoba ya Luis Miquissone, Sadio anatakiwa kupewa mikoba ya Luis Miquissone achezeshwe namba 10 ili awe anatoa pasi za mwisho na awe acheze kama mshambuliaji, asicheze kama kiungo mkabaji. Anaweza kaziba kwa pengo la Luis Miquissone. Lakini pengo la Chama nani ataliziba? Kukiwa wachezaji wengi wamesajiliwa, wachezaji wapya, kuna maingizo mapya mengi katika timu ya Simba Sport Club. Kina nani ambao wataziba mapengo ya Luis Miquissone na Chama? Ikumbukwe mapengo hayo ndio yataifanya timu ya Simba Sport Club kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa Afrika ama kufanya vibaya. Lakini Jumamosi hii wanaingia kwanza kutetea taji lao la ngao ya jamii, kisha baada ya hapo ndipo mchaka mchaka wa ligi kuu Tanzania bara msimu 2021 na 22 utaanza rasmi. Lakini pia issue ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika msimu uliopita Simba ilifika robo finali. Msimu huu malengo yao ni kufika nusu finali. Nini kitatokea? Je, kikosi chao kina uwezo wa kuifikisha timu katika malengo ambayo wapo nayo? Na kama kikosi chao hakina nguvu hiyo, nini kocha afanye? Basi majibu tutayaona katika mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa Simba Sport Club na Galaxy. Tutaona Simba ina mapungufu sehemu gani na kocha ataona ni wapi atengeneza. Lakini malengo hayo hayawezi kufikiwa tu kama hakutakuwa na mikakati madhubuti ambayo itawekwa na kipigo kutoka kwa TP Mazembe ikiwe chachu cha kufanya vizuri kwa matokeo haya ambayo mmeyapata. Ni wazi Simba na Yanga kuna kitu wamejifunza, hivyo hawatarudia makosa. Hii iwe somo kwa timu zingine pia itakapotokea kwenye mechi zenu za kirafiki mnazoendelea kucheza, mmepoteza, mnapaswa kukaa na kuangalia wapi kuna shida ili mrekebishe, ili msimu ukianza rasmi muwe na matokeo bora. Basi cha kukwambia mimi ni kwamba tukutane Jumamosi ya tarehe 25 ya mwezi huu wa 9 katika dabi ya Kariakoo, nikiwakutanisha watani wa jadi Simba Sport Club pamoja na Yanga da Africans, ambapo Simba watakuwa nyumbani. Nani ataibuka kidedea? Nani ataendeleza rekodi? Nani atazidi kuwa mbabe kwa mwenzake? Jibu la swali hili tutalipata siku hiyo tarehe 25 ya Jumamosi. Jina langu ni Mchele Tobias.